Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la marejeo ya uendeshaji wa kesi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao walifika katika Mahakama Kuu wakitaka marejeo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Mahakama Kuu imetoa nafasi ya rufaa, jambo ambalo tayari limeshaanza kufanyiwa kazi na mawakili wa CHADEMA wakiongozwa na Peter Kibatala. Kutokana na uamuzi wa Mahakama Kuu kutupilia mbali maombi ya CHADEMA, kesi yao ya msingi huenda ikiendelea Jumatano ijayo kama ilivyopangwa, ikitarajiwa kutajwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wanachadema wanaoshtakiwa ni mwenyekiti wao Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wanatuhumiwa kwa mashtaka 13 ikiwemo kufanya mikusanyiko isiyo halali.